Kuna watu hapa wanakwenda kujaza passport na sijui ni wewe. Kuna watu wanajaza passport kufanya biashara kubwa. Kuna watu wanajaza passport kufanya biashara kubwa. Angalia, kuna watu wanapokea hawajielewi kama nani anajaza passport. Kuna mtu anakwenda kutafuta kibali cha kwenda Kenya kuchukua mzigo na kuandalia mzigo. Kuna mtu Mchina anakutafuta, Mchina anakutafuta, kamata. Kuna mtu Marekani anakutafuta, Marekani anakutafuta, Marekani anakutafuta. Karaba santarabo. Kuna mtu ameshangaa, hajui kama ni yeye. Kuna mtu unatafutwa kwenye internet sasa hivi. Kuna mtu hata umjui, amekamata jina lako. Baada ya toba amekamata jina lako, amekamata jina lako, amekamata jina la watoto wako. Robo seke papa teke sho pasa yanda. Pokea, pokea. Hakuna maswali ya kuuliza, umekwenda moja kwa moja. Kwa wale ambao wameelewa namna ya kupokea, waliosimama, haupokei cheti cha kumaliza darasa la 7. Kuna kitu cha moyoni ambacho kinatakiwa kichukue nafasi. Kuna kitu unakiamini unatakiwa kichukue nafasi, nafasi iliyobanwa na mizigo. Mizigo yote naiporomoa. Naamuru sasa upokee kile kitu cha ziada, ile nguvu ya ajabu iingie ndani yako, ifungue ndoa yako, ifungue, ifungue miujiza yako. Be free. Thank you Jesus. Inuka ukiinua mikono juu, nenda ukimshukuru Mungu kwamba tayari nimepokea. Kama tayari umepokea, ongea ukienda, mwambie Mungu asante, tayari, tayari imekuwa yangu. Kuna mtu akitoka hapa anakabidhiwa ufunguo wa pikipiki. Kuna mtu yuko hapa na hajitambui, anakabidhiwa ufunguo. Kuna mtu akitoka hapa kuna gari anakabidhiwa. Haijalishi ni la mkopo, haijalishi ni la aina gani, kuna kitu unakwenda kukabidhiwa. Karabaseke papa. Hallelujah. Tunakwenda kusoma andiko tena, sio la mtu mwingine. Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14. Weka mikono yako juu kwanza wakati umefungua. Sema, hii ni sala ya Baba yetu. Haya ni mafunzo ya Yesu aliyowafundisha wanafunzi wake. Ina chakula cha kushiba, ina maji ya kushiba. Nahitaji kuyaona, nahitaji kuona sahani humu ndani. Yesu, usizuie, maana mimi ni mwanao. Leo lazima nishibe. Sema amen. Nataka niongee kabla. Kuna mtu umerukwa mara nyingi na miujiza. Kuna mtu umerukwa akapewa mtu wa nyuma yako. Leo unastahili kupokea. Wangapi wananielewa? Kuna mtu ameshuhudia mtu akipokea, roho ikamuuma sana. Leo wewe Mungu anakuambia samehe. Na hata kama kuna mtu alipata mgongoni kwako, kuna mtu alifaulu mgongoni kwako, kuna mtu uliwekeza sana kwake ukitumaini kwamba angekulipa, samehe. Ni kweli ulitaka akulipe, Ni kweli ulitaka arudishe fadhila, lakini huyo mtu alipita kwako kama maumivu ya kukutengeneza. Samehe kwa moyo wako wote. Inua mkono wa kulia, sema nasamehe. Sema nasamehe Yesu. Sema tena nasamehe Yesu. Tena sema nasamehe vyote alivyonifanyia. Anavyowaza mimi nimemsamehe. Yesu, naomba nikalie machozi, machozi ya kuumia, ya kutoa usaha ulioko ndani, ya kutoa damu iliyoganda iko ndani. Baba, sitaki kusoma hii sala kama sijawa sawa sawa. Korobo santa, na kuachia nafasi, na kuachia tena nafasi, na kuachia nafasi ya kulia. Toa kile kidonge kilichoko ndani, kimekwenda kukandamiza eneo la miujiza kabisa. Imekwenda kukandamiza magari yako yamenyongwa. Imekwenda kukandamiza nyumba zako. Imekwenda kukandamiza watoto. Imekwenda kukandamiza huduma yako. Imekwenda kukandamiza vitu ambavyo vilitakiwa ukutane navyo. Achia, achia, achia moyo, achia moyo, achia moyo urelaxi, achia moyo urelaxi, achia moyo urelaxi, achia, achia usaa ulioganda, achia usaa ulioganda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia maswali ndani yangu, achia haya maswali, achia haya maswali, achia haya maswali. Shetani, achia swali. Oh, uliingia kwa njia moja, utatoka kwa njia saba. Mwambie uliingia kwa njia moja, utatoka kwa njia saba. Uliingia kuniumiza, uliingia kunichanganya, utatoka kwa njia saba. Lazima utoke. Oh, rabo saba. Oh, silaha iliyotumwa. Endelea kuomba. Kayo faulu, hakuna silaha iliyoko iliyotumwa kinyume kayo faulu. Kinyume itakayo faulu, kuna silaha. Maneno walio hai na waliokufa. Kuna maneno walionena waliokufa wakaondoka, hiyo silaha haitafaulu. Yaliyonenwa walio hai, waliokufa, maji tafaulu, kuna silaha. Endelea kuomba, usishughulike na kitu kingine. Twende Baba yetu. Ehe. Ehe. Mstari wa 10, mapenzi kama mapenzi ni kwamba uponyaji ambao uko mbinguni ukufikie. Vyovyote vinavyofanyika mbinguni vikujie. Fungua moyo wako, Yesu anataka kutengeneza. Sikiliza, ehe. Twende.
Utupe. Ameanza kusema kila unachokihitaji Bwana akukutanishe naye leo. Twende. Utusamee deni zetu. Twende, utusamee deni zetu kama tunavyowasamee wadeni. Uwasamee watu unaowadai. Sijasema uwasamee ili wasikulipe. Uwasamee Mungu awachangamshe. We umeendelea kumpigia simu unamkumbusha alete, umeendelea kuhangaika naye. Sikiliza, msamehe. Sema Yesu nakukabidhi huyo. Uongo ambao wanakuambia umemkabidhi Yesu apambane naye. Wangapi wananielewa? Wangapi wamedanganywa sana? Nitakuletea, nitafanya nini, nitakusaidia, nitafanya nini? Wangapi wamedanganywa? Ahadi zote ambazo umeahidiwa, Bwana akafanye maajabu. Walioahidiwa kazi, Mungu akakufungulia njia. Walioahidiwa biashara, Mungu akakufungulia njia. Walioahidiwa amani, Mungu akafanye maajabu, amani yako ikapatikane. Shetani aliingia kwa njia moja, ila njia saba, ila njia saba atatawanyika. Mahali ambapo aliingilia, sema tumeziba. Wangapi wameziba? Wangapi wameziba? Kama ni kwenye mazungumzo kazibe. Kama ni kwenye kuongea na simu kazibe. Twende. Utusamee deni zetu kama na sisi tunavyowasamee wadeni. 13. Anasema usitutie majaribuni, usiruhusu tukahukumiwa, usiruhusu tukayumbishwa. Tupe ufahamu, tupe njia ya kutokea, tupe ufahamu wa kupita, tupe neno la kuvukia, tupe maombi ya uhakika, tupe toba ya kweli, tupe ufahamu. Twende, usitutie wote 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 wote, usitutie. Umesikia? Yule mwovu asije akameza watoto wako. Tumegundua tutamkimbia na atapigwa. Apigwe asipigwe? Oh kanisa, apigwe asipigwe? Wangapi wanasema apigwe? Sema apigwe na Yesu. Apigwe na majeshi. Nauliza kwako hapa, apigwe asipigwe? Oh, hamjasema apigwe asipigwe? Au watoto wasamehewe? Watoto apigwe asipigwe? Kwa jina? Twende. Wote wote pamoja. Kwa kuwa nguvu zote ni za kwako na utukufu ni wako. Hata hakuna mfalme mwingine, hakuna baba mwingine. Sema amen. Wangapi wametubu leo? Lakini kwa kuwa na nguvu, alafu soma huu mstari wa 14 tumalize. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15 anasema, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata makosa. Leo tumetekeleza, tumesamehe.